Karibu tena mtazamaji, na asante kuendelea kutazama kipindi chako cha Mkulima. Hapo awali samaki walikuwa wanahusishwa na watu wa mkoa wa Nyanza, lakini siku hizi hakuna mtu asiyependa kumla samaki. Samaki ni chakula kizuri, iwe unatia ndani kwa wali, sima, vibanzi, matoke au ukipenda chapati. Karibu ujionee jinsi kikundi hiki cha vijana wanavyojifaidi kwa kuwafuga samaki kwa kidimbwi.
Kwa jamii wanaoishi kando ya Ziwa Victoria, kazi yao kuu imekuwa uvuvi. Lakini kwa sababu ya mabadiliko katika hali ya anga, kazi hii imekumbwa na shida si haba.
Sisi maisha yetu tulidepend tu kwa fishing, open lake fishing. Yeah, tulikuwa tunaenda kuvua samaki the whole night. Unaweza pata unaenda nje the whole night, kisa asubuhi hakuna mapato.
Shida hii pia hutokana na baadhi ya wavuvi wanaovua samaki kinyume na sheria.
Hizi shida zimetokana na kuna wavuvi ambao wanatumia nyavu mbaya ambazo zinakamata samaki wadogo na samaki wakubwa.
Hapo ndipo kitengo cha uvuvi katika Wizara ya Kilimo wakishirikiana na shirika la Ace Africa waliungana kusaidia hawa wavuvi.
Tumekuwa tunafanya ukulima wa samaki tangu tuanze kufanya kazi Siaya County 2008. Tumeufanya ukulima huo kupitia fish ponds, lakini fish ponds zimekuwa na changamoto nyingi sana. Ndiposa mwaka uliopita tulianza kuona ili tuweze kubadilisha ufugaji wa samaki kwenye fish ponds, tukaamua kwamba tuweze kutumia resources ambazo tuko nazo ili tuweze kuweka samaki katika fish cages kwenye ziwa Victoria.
Lakini sasa, tofauti na hapo awali, kazi ya uvuvi imekuwa ya ustaarabu na ustadi wa hali ya juu bila kupigwa na baridi, kunyeshewa baharini au kukosa usingizi usiku kucha.
They trained us on better ways of fishing. Yeah, ndio tulianza hii mambo ya fish caging. Mwanzo walitu sensitize kwanza, yani kuweka ile roho ndani yetu, ndio tukaamua kama kuna njia ingine ya kupata mafanikio kwa lake tuingie kwa fish caging.
Baada ya kuhamasishwa, sio kila mtu aliingia katika mradi huu wa kufuga samaki ndani ya ziwa.
Tulichagua vijana 20 katika area ya Usenge. Tulisaidiwa kuchagua hawa vijana na Project Area Advisory, tunafanya na ofisi ya chief na BMU. Wale ndio waliweza kutupea watu ambao tuliweza kuwafunza kwa siku 3 mambo ya fish cage farming.
Vijana hawa wamefanya kazi hii kwa kufuga samaki kwa muda sasa, ingawa haikuwa rahisi mwanzo.
Tulianza 2013, lakini wakati huo watu wachache tu ndio waliingia kwa hii mambo ya kufuga samaki kwa cage, kwa sababu ilikuwa gharama. Sasa kama wewe hakuna pesa, ungeweza kupata nafasi ya kuweka samaki yako kwa cage. Sasa ilikuwa watu wachache ndio walianzia, basi ikakuwa hivyo, ndio 2014 watu wakaanza kuona mafanikio kwa fish caging. Wengine waliingia mambo ya loans, wengine wali join groups, youth groups. Kama sisi tuliingia mambo ya youth groups, tukadonate pesa, tukakuwa na cage moja. Hivyo ndio watu wa East Africa pia walikuja Wakatuongeza cage ingine.
Hivi vifaa vya kufuga samaki hutofautiana kwa upana na urefu na pia hubeba viwango tofauti vya samaki.
Kuna cage tofauti tofauti. Kuna single cage na kuna double. Sasa single cage ni 2 meters by 2 meters. Hiyo inabeba samaki 1,000. Na hii yenye tuko karibu nayo ni 2 meters by 4 meters. Hiyo inabeba samaki 2,000.
Lakini je, wale samaki wanaofugwa hutoka wapi?
Samaki yenye tunaweka kwa cage hiyo tunaitoa kwa breeders. Kama hapa Imbo tuko na breeder moja karibu hapa na Usigu inaitwa Mabro Fish Farm Enterprises.
Kwa kawaida, samaki ya tilapia au ngege huzaana kwa haraka sana. Ni mbinu zipi wakulima hawa hutumia kuhakikisha samaki hawa hawazaani kupita kiasi?
Hizi zetu hazizai kwa sababu unaweza chukua yenye zinazaa kama unataka kufanya breeding, na kama unataka kufuga samaki ya pesa unachukua samaki zenye zinaitwa monosex. Hiyo ni kama ni kike ni kike zote, kama ni mume zote.
Samaki kama viumbe vingine huhitaji kulindwa na kulishwa vizuri kwa wakati unaofaa.
Tuna feed mara tatu kwa siku moja, kuanzia asubuhi saa 2, tunakuja saa 6 na saa 10 jioni.
Samaki waliolishwa jinsi inavyopendekezwa na wataalamu huchukua kama miezi 8 kukomaa.
Kuna wenye wanapenda plate size zenye zinaenda na shilingi 200 na kuna wenye wamependa samaki kubwa kubwa. Sasa kama ni plate size unaanzia mwezi wa 8 ikiendelea mpaka mwezi wa 10. From there sasa ni large size. Sasa sisi tunapenda kuanzia mwezi wa 8 hivi mpaka mwezi wa 10. Hizo ni plate size zenye zimependwa na watu wengi.
Tofauti na ule uvuvi wa baharini wa kuvua chochote kilichonaswa, wavuvi hawa huvua samaki wao kulingana na mahitaji ya soko.
Na inalinganisha pia na demand ama oda yako. Kama oda ni kidogo unatoa bit by bit, na kama oda ni kubwa unaweza toa zote, lakini sisi tumependelea kutoa kidogo kidogo kwa sababu vile unawacha samaki size zao pia zinapata nafasi, alafu zinakuwa haraka, zile ndogo ndogo zinakuwa haraka.
Wakati samaki hao wamebaki wachache kwenye kidimbwi, je, mkulima anaweza kuongeza samaki wadogo?
Haiwezekani kwa sababu ukitaka kuweka fingerlings kuna net ingine kama nursery, lazima uweke hiyo net kwanza, kwa sababu hii cage net simu zao ni kubwa kubwa, fingerlings zinaweza kutoka na kuingia kwa maji.
Mbali na manufaa tele wanaopata wakulima, mradi huu ina changamoto zake si haba.
One of the losses is like water hyacinth. Inakuja kwa wingi, then it cover up the top of the cage, then it makes the fish to suffocate. Then unakuja unapata imekufa. Another one is like hippo grass. Iko na some hook like structure kwa in the root. It turn off the cage upside down. Then the top inafunguka, then samaki they find their way to the lake, zinaenda. Another one is like predators, fish eaters, birds. Hiyo inakula samaki. Yeah, and monitor lizard hiyo pia inakuja kwa cage, inakula samaki inaenda.
Changamoto hizo hazijawavunja mioyo vijana hao. Tangu waanzishe mradi huu wa kufuga samaki majini, vijana hawa wana sifa tele kutokana na manufaa waliopata.
One of the profit is like unaweza weka in 8 months Samaki umekuwa unauza at a price of 200. Yeah, na cage moja inabeba something like 2000 fish. Now 2000 you can multiply by 200. Na unapata pesa mzuri.
Faida nyingine ni kwamba kando na mradi huu kuwapatia vijana hawa mapato na kuwawezesha kujisimamia kama wakulima, wameweza pia kuajiri vijana wenzao ambao hawana ajira.
Kidogo tumefanyia vijana wetu employment. Tuko na watu 12 tumeemploy hapa kwa mambo ya management, kwa sababu huwezi fanya kwa cage we mwenyewe. Kuna kazi nyingi, tena kuna kazi mbalimbali mbali. Kama kuna feeding, kuna harvesting, kuna net mending. Unaweza pata net yako imepashuka mahali. Sasa hiyo kuna wenye wametrainiwa kuishona hiyo net. Kuna wenye wanapeleka samaki pia kwa soko.
Basi wacha tupate vidokezo vya leo alafu tuendelee. Basi ni hayo tulokuandalia hii leo, lakini usikose kujiunga nasi tena juma lijalo. Tuendelee kuchanganua mengi katika nyanja hii ya kilimo. Usisite kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii, na pia iwapo una swala ama ungependa tuzuru shamba lako, tujulishe kwenye nambari zilizopo kwenye runinga yako. Hadi juma lijalo, nimekuwa wako Frederick Mbadha.